Na kwingineko ni kwamba siku mbili tu baada ya Wizara ya Mazingira ya kaunti ya Nairobi kutoa tahadhari ya uwezekano wa kuwepo kwa mvua kubwa ya El-Nino hapa jijini, idara ya kitaifa ya kupambana na majanga imejitokeza na kusema kwamba hawajapata taarifa rasmi, na hivyo basi kuibua maswali kuhusu matayarisho yaliyopo ya kupambana na majanga humu nchini. Lofty Matambo anatathmini swala hilo kwa kina.
Kumbukumbu za maafa na hasara zilizosababishwa na mafuriko haya yaliyoathiri pakubwa mji wa Narok na Nairobi zingali akilini mwa wengi. Mfano mzuri ni Hezron Oyaro, mkazi wa mtaa wa mabanda wa Fuata Nyayo jijini Nairobi. Picha hii ya mkewe Winfrida Kemunto itasalia kuwa ukumbusho bayana wa alivyofunikwa na ukuta uliosombwa na mafuriko na kuwaua Wakenya 9 tarehe 11 mwezi Mei. Kisa wanaishi katika sehemu tambarare.
Mpata katikati kabla hajafika kwa nyumba. Sasa niko na huzuni kubwa, lakini najipa moyo tu.
Hilo likiwa bado halijasahaulika, Evans Ondiek, waziri wa mazingira Nairobi, ametangaza mvua ya El-Nino inayotarajiwa mwezi ujao.
Predictions are that this will reach the strongest levels that we've never seen for the last 4 decades. That means that that will be a serious event.
Habari ambazo kitengo tegemewa cha kupambana na majanga kinadai kutofahamu undani wake.
Sasa habari rasmi ya kuhusiana na El-Nino hatujapokea. Ni jukumu ya Kenya Meteorological Department wajitokezee na wataambia Wakenya ukweli ya kwamba kama kuna kitu kama hicho kitatokezea.
Wakati wahusika wakikosa kuafikiana, ukuta uliowaua Wakenya 9 South B ulijengwa upya. Awali wakazi waliandamana kwa ajili ya urefu wake, ndipo wamiliki wakaupunguza. Biashara zimerejea mkabala na ukuta huo bila kujali hatari ambayo huenda ikajirudia iwapo El-Nino inayosemekana kuwa itakuwa kubwa kuliko ile ya mwaka 1997 itashuhudiwa kweli. Wakazi wanailaumu serikali kwa kuamuru wahame bila kuonyesha pa kwenda.
Hatuna pahali pa kwenda. Sasa sisi tunakaa tu tukingojea tuone itakuwa namna gani.
Hapa ndio tunalelea watoto, tutahama tuende wapi? Tutaonyeshwa mahali ya kwenda, tukionyeshwa sisi tutaenda, hatukatai.
Hezron aliyeachiwa ulezi wa watoto wa miaka 5 na 3 akihofia zaidi majira haswa ya mvua hiyo kubwa inayotabiriwa.
By 5:30 huwa nimeondoka hapa kwa nyumba nikienda kuwatafutia. Sasa kati hapo sijui mvua itakuwa upande wakati nitakuwa kazini ama nitakuwa nimerudi kwa nyumba hapa. Sasa ile kitu nahofia upande mkubwa sana ni watoto wangu.
Baraza la jiji limelaumiwa kwa kuwaruhusu mabwenyenye kuvamia njia za mito na kujenga makasri, makazi mengi ya walalahoi nayo yakiwa maeneo tambarare. Ikisalia hivi basi huenda El-Nino hii tarajiwa ikaja kuzua maafa zaidi yaliyoshuhudiwa. Mkanganyiko huu wa taarifa kati ya kitengo cha kupambana na majanga nchini, kitengo cha utabiri wa hali ya anga na kaunti ya Nairobi ni ishara kamili ya utepetevu uliopo katika hali ya kujiandaa na majanga tarajiwa, huku mwananchi akisalia kutojua pa kuanzia wala kumalizia. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.